Zinzikar Madev. Zinzikar Madev.
Hiyo siri ya utajiri nani ataijua? Njia ni nyingi sana, nani ataivuka?
Zinzikar Madev. Sindikal Madev. Sindikal Madev.
Ulikwi.
Kalmadev.
Ulikwe.
Wakuu wanasema tunakufa sana, na kila mwanachama anayekufa sababu inakuwa ni kukosea masharti na kutokutoa kafara kwa wakati. Hivyo basi, wakuu wanataka wanachama waongezeke, na kila mwanachama atamleta mtu mmoja, ndivyo masharti yake yanavyopungua. Sendekal Madev.
Ulikwe.
Sendekal Madev.
Ulikwe.
Hiyo siri ya utajiri, nani ataijua? Njia ni nyingi sana, nani ataivuka?
Si Manga fundi huyu? Ina maana kutoka kwenye uimbaji amekuwa mwizi.
Nini tena huko ulikotoka jamani? Utakuja kuniua mimi na pressure.
Vipi mama anaendeleaje?
Kama ulivyomwacha.
Amekula?
Hasa anakula nini? Kati unga hamna, mboga hamna. Hata dawa zake pia zimeisha.
Dada na wewe unajiongeza bwana.
Sasa nijiongeze nini? Mimi na kazi gani hapa?
Mbona minywele leo mnasuka kila siku na wewe?
Sasa nywele zinahusiana nini na kula?
Unajiongeza na wewe bwana. Fanya mazingira hapa. Alafu akija mtu hapa usimuelekeze kama nipo humu ndani. Sawa?
Kwa nini?
Ndio hivyo, elewa.
Shatimba ukute huko.
Siri ya utajiri, nani ataijua? Njia ni nyingi sana, nani ataivuka? Ndani ya giza kuna fumbo limefichwa. Siri ya utajiri kweli, nani ataijua? Walianza maskini wakitafuta njia,
Karibu.
wakakutana na siri iliyobadili dunia.
Asante.
Mume wangu, mbona kama una mawazo sana?
Marafiki wakageuka kuwa maadui,
Kuna nini?
Mke wangu, katika pitapita zangu nimekutana na rafiki yangu. Inaonekana na maisha magumu balaa, mpaka imempelekea kiasi kwamba amekuwa mwizi. Mpaka namuonea huruma, nashindwa sijui nimsaidiaje.
Nani ataivuka?
Babangu, jana uliniambia unatafuta mfanyakazi. Kwa nini usimsaidie yule rafiki yako?
Ah, kweli kabisa. Ile nafasi inaweza ikamfaa yeye sana. Naona tumpatie.
Mume wangu, ni miaka 4 sasa kwenye ndoa. Kila nikishika mimba inaharibika. Kwani mimi nina shida gani?
Kuna waliobaki.
Mke wangu, naomba uwe mvumilivu. Kuwa na subira. Kila kitu kinakuja kwa mipango. Utapata tu.
Mume wangu, ni mimba 5 sasa. Hata kama ni imani, kwani mimi nimemkosea nini Mungu? Kwa nini kila siku mimi?
Siri ya utajiri.
Lakini mke wangu, mimi nina imani sana na wewe. Na hayo masuala ya kumtaja taja Mungu ndio yanasababisha mpaka hizo mimba zinatoka. Kuwa na subira. Naomba niletee maji.
Samahani mkuu kwa kukuita. Unajua mkuu, nimekaa muda mrefu sana kwenye chama na umri unaenda. Nilikuwa naomba mkuu, nahitaji kuwa na watoto pia nahitaji kuolewa. Nilikuwa naomba unisaidie mkuu.
Lucy. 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 Chama chetu kimekufanya umekuwa mtu mkubwa Lucy. Chama chetu kimekupa mali nyingi Lucy, na fedha. Na mara ya kwanza hilo ndio lilikuwa chaguo lako Lucy. Lucy, kuwa mwanamke usiyezaa ndio lilikuwa chaguo lako Lucy. Sina cha kukusaidia kwenye ombi lako Lucy.
Mkuu, naomba unisaidie.
Lucy. Haya ndio matakwa ya wakuu Lucy.
Mkuu, naomba unisaidie mkuu.
Nataka kukusaidia kwenye ombi lako Lucy.
Siri ya utajiri, nani ataijua? Njia ni nyingi sana, nani ataivuka? Ndani ya giza kuna fumbo limefichwa. Siri ya utajiri kweli, nani ataijua? Ubeti walianza maskini wakitafuta njia,